Na bila shaka hivi sasa tunataka kuingia katika buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyo kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize hii leo walisemaje mtaani.
Kari inamaanishaje?
Kari. Pipi kari.
Acha tu bro, unajua unatuliza kitu yenye hatujui. So ukituliza kenye hatujui, hatujui.
Leo mna mambo magumu sana ambayo hatuelewi.
Next time.
Mchezo ule wa kucheza, watu wanapocheza katika ile mchezo kama pale kiwanjani kimkakati, tunaita pikari.
Katika Kiswahili unaitafsiri kwa lugha nyingine hadi nyingine.
Mfano, huyu ni mtoto wangu, uso mwana unaoyona like that.
Inamaanisha kwamba ile kitu unajua ama ile hamjui.
P kari. Bwana, siku ingine.
Chombo ama kifaa kinachotumiwa kwa kasi maalum.
Itatumiwa kupika chakula, kugawa chakula ama kupika naye chakula.
Pikari ni kifaa cha kiufundi ambacho hutumiwa sana na mafundi wengi wa aina mbalimbali kama vile mfundi wa bao ambaye seremala.
Hutumika kwa kuzuia kitu.
Ikiwa pengine imeshika vibaya kama misumari kidogo midogo, baada ya kutumia nyundo ile ambayo inaitwa claw hammer, yeye anatumia pikari ambayo pia katika lugha nyingine inaitwa pliers.
Mafundi wanatumia kukatia waya kama vile binding wire na pia kuweka misumari.
Kifaa ambacho hutumiwa na fundi kukaza msumari kama vile wa kitanda.
Wapwani hawawezi kutuangusha hata siku moja.
kabisa, Wanajaribu sana.
Si tuwajaribu wampata.
Kuna jamaa mmoja anasema kwamba da, sasa kama kitu sijui sijui tu.
Hapo sasa.
Lakini nampenda jamaa kweli, abambanyi wala halazimishi.
Haya. Pikari ni nini Bakari?
Pikari kwa kweli ni kifaa kinachofanana na koleo au kweleo na ambacho hutumiwa sana ima kung'olea misumari iliyogongomelewa kwenye mbao au kuta. Naam.
Hey.
Ambayo ndio kugongomelewa, kitendo cha kushika msumari kupiga nyundo ndio kugongomelea.
Si kugonga tu.
Kugonga hata ni kufanya hivi.
Ala.
Kugongomelea ni kugonga mara kwa mara, yani mara nyingi mpaka kitu kiingie ndani Kwa hivyo hiyo ndio inaitwa Kiingereza pliers.
hadi kipenye.
Mtaani kule wanaita pliers. Kwa hivyo utachagua ni pliers ama plies.
Sasa Munene, maana tumesema ni kifaa kinachofanana na koleo. Koleo ni nini?
Sasa napenda hivyo kwa sababu hiyo pikari ni aina ya koleo. Kuna koleo nyingi na nitazitaja, alafu mara nyingine mbili Bakari atachukua. Kwanza hiyo Bakari ambayo amesema ya pikari. Pili, ukiwa unafanyiwa upasuaji na daktari, wana aina ya makasi ambayo ni marefu na yamepinda na kama yana meno meno kwenye ncha. Kwa Kiingereza inaitwa forceps. Ndio unapata wakati anafanya upasuaji anaambia, pass me the forceps. Hiyo pia ni koleo. Tatu, kwa watu ambao washafanya upishi, wakati mwingine unataka jiko una jiko mbili, unataka ziwake. Sasa unataka kuazima makaa. Kuna kile kidude unachotumia kinaitwa tongs cha kushika makaa ya moto ili ukahamisha kwenye kutoka jiko moja hadi nyingine. Hiyo nkoleo. Nyingine, fundi wa saa unakuona amevaa kijilenzi hivi cha kuangalia kwa sababu saa ina vidude vidogo wakati anarekebisha. Alafu kuna kadude kingine kadogo ambako kanaitwa pincers. Anachukua tu vitu tudogo akiweka akiwa ameangalia kwenye hiyo darubini. Hiyo pia nkoleo. Na ya mwisho Mashirima atatuelezea wanafanyiwa nini na koleo hiyo ambayo ni tweezers, kwa sababu wanajipeleka huko na sijui mwaenda kufanyiwa nini.
Sasa hiyo mara kwa mara ni ya kuvutia, ima uwe na harara kwenye ngozi wakati mtu ama una kijipu kidogo kinapasuliwa kwa kutumia hiyo twiza ambayo ina tweezer, au kwenye nywele una nywele nyeusi na nyeupe mchanganyiko ambao ndio zinaitwa kongwe kwa Kiswahili.
Na simtaji mtu. Wanakwenda wanatumia hiyo koleo wanatoa hizi kwa sababu zavutwa. Alafu wapaka rangi. Sasa
Ni muhimu kusema hivyo, lakini kuna hoja ambayo sitaki kuipoteza. Hii ya uvutaji wa nywele nyeusi na nyeupe. Unamwambia mtu katoa yako kanywele kamoja, kule kukatoa kale kanywele ndio huko unatumia hiyo twiza ambayo ndio koleo
Ehe, koleo.
Aha, ama kibanio pia.
ama kibanio pia au kweleo.
Ehe.
Kwa hivyo ina majina kadhaa. Lakini nywele, mchanganyiko wa nywele nyeusi na nyeupe unaitwa kongwe kwa Kiswahili.
Kama mnene,
Ndio.
Bakari, hujamaliza koleo, tuende kwa matunda.
kama za mnene.
Wakati mwingine tuendelee, sio? Ah, safi. Wakati mwingine kuna kile kingoe ambacho unataka kutumia tunda kulirusha, lina mti ambao umepinda kwa mbele. Kwa hivyo kile kijiti ambacho kimepinda kwa mbele kinachong'olea matunda bado kinaitwa koleo, kweleo au kikoleo.
Ehe, na unajua ni msimu wa parachichi.
Naam. Na pia kuna wale ambao ni wasasi, yani wawindaji. Umeshika upindi ambao ndio bow na mshale ambao ndio aro. Pale ambapo vidole vyako viwili vinapoingia kwenye manyoya, kuna kashimo kwenye mti kanakoingiza kamba. Kale kashimo kanakoingiza kamba ya mshale, basi ndio naitwa koleo.
Kwa Kiingereza ndio unasikia the notch on the arrow, kwa sababu ndio inaingia, inashika kamba kwenye uta.
Naam. Ndio.
Alafu unafuma.
Unavuta.
Aha. Lakini kwa nini Waswahili hawakuona haja ya kuwa na maneno tofauti tofauti?
Tofauti. Sisi hatutaki mambo mengi. Hatuna mambo mengi.
Maana mwatuchanganya.
Lakini ukiangalia vifaa vyote vya bana, vikubwa vidogo, ila kama
Dogo.
Vinafanya kazi moja.
Bila shaka Haswa.
Aha, aha.
kushika na kubana.
Aha. Haya basi, na pia ningependa kuwakumbusha tu yule ambaye anataka kushiriki Nipe Nikupe, kuna hiyo nambari hapo kwenye runinga yako, piga simu sema nataka kushiriki Nipe Nikupe na tutakupatia fursa hiyo. Haya, kuna neno moja ambalo lilikuwa linatumiwa sana na aliyekuwa gavana wa West Pokot, alikuwa anapenda kusema mulmulwas kwa Kiswahili.
Na najua Bakari aliweka neno hilo kwa nini. Na najua kwa nini aliweka.
Kuna neno ambalo linatoa maana kama hiyo ya mtu mnene mfupi.
Kiberenge ni mtu ambaye unajua wale watu wanaambua short and round.
Bwesho.
Wanawake mara nyingi ndio wanasema nkatipwa tipwa, kwa sababu akitembea na tena tibwiri. Lakini wanaume unapata jamaa amekaa si shingo, si kifua, si kitambi, lakini ni wa futi 4. Sasa ukimwangalia ni kama yuko na mraba. Na nadhani kuna maana nyingine ya kiberenge ama kibarango.
Kibarango.
Kibarange. Ni kibarango na kibarange.
Kibarange, kibarango.
Kibarango, kibarange. Kibarango ni huyo mtu mfupi ya kwanza. Maana ya pili ya kibarango ni aina fulani ya mhogo ambao mara nyingi unapopikwa unakuwa mgumu na sio mlaini sana. Wakati mhogo ushaandaliwa unataka kula chakula lakini unasema mbona huu mhogo mgumu mgumu?
Kuna kipande ambacho hakijaiva.
Haukuiva.
Hakijaiva vizuri, basi ndicho kinachoitwa kibarango.
Aha.
Naam.
Haya. Na pia mtu ambaye ni wa kudharauliwa, yani anaonekana kama ni mtu au kitu ovyo.
Kibweshu. Mnazungumza na wenzio, hoja zako unataka zichukuliwe, lakini hoja za wenzio hutaki zifanikishwe. Kwa maana hiyo unamuona yeye kama kibweshu kwa Kiswahili.
Hilo jina, lakini na nadhani kuna jingine nilikuwa najaribu kulifikiria sana, tushalizungumzia hapa. Mtu ama kitu ambacho kinadharauliwa sana, bure kabisa, lakini likija nitakumbuka.